Amina, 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 amina. Sema amina. Wanawake nisikie shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Ni siku nyingine ambayo Bwana anakwenda kuiweka wazi, anakwenda kuifunua hatima ya huduma yako, hatima ya maisha yako, ya watoto wako, ya elimu yako, ya huduma yako, ya kazi yako, ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah. Amen. Simama pale ulipo, alafu mshike jirani yako mkono. Moja, kwa sababu wapo wageni ambao hawajapata nafasi ya kutusalimia. Mwangalie katika macho yake, mwambie ninakukaribisha.
Rudia tena, ninakukaribisha katika neno la Bwana. Leo ni siku ambayo hatima ya maisha yako inahakikishwa, huduma yako inahakikishwa. Mwambie familia yako inahakikishwa, kazi zako zinahakikishwa, uzima wako unahakikishwa, karama yako inahakikishwa. Mwambie hakuna atakayezuia.
Oh, hallelujah. Amina. Usikae. Najua Biblia inasema
Wenye uhai wanne, wazee 24
hawakai, wanakaa, hawakai.
Mbele za Mungu huwezi kukaa, mbele za Bwana huwezi kukaa. Na kama umeketi katika mwili kwenye kiti chako, moyo wako unarukaruka, nafsi yako inashangilia, moyo wako unasujudu, nafsi yako inainama mbele ya mzee wa siku.
Amina. Nyosha mkono wako sasa. Ni mwaka wa kupiganiwa. Ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. 1, 2, 3.
Haleluya. Nimewaona baadhi wakitamka kwa mamlaka, wakitamka kwa ushindi, na nimewaona wengine wakitamka kama kitu cha kufikirika. Hebu tamka pamoja nami kwa ushindi na mamlaka ambayo Bwana ametupa, ya kwamba hao wa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele.
Tamka.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo hii, kwa maana kwa kuwa imeandikwa, hawa Misri mlioona leo hamtawaona tena, hawa wachawi wanaokung'ong'a, wanaokuzuia hautawaona milele. Bwana atanipigania, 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 nami nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya. Oh, haleluya! Oh. Hajaanza kukupigania kwa sababu na wewe unatamka. Hajaanza kukupigania kwa sababu na wewe unataka kupigana. Wewe ukipigana, yeye anakaa pembeni. Wewe ukiongea, yeye anakaa kimya. Sikia, mamlaka yote ni kwake.
Uweza na nguvu vina yeye. Haleluya. Hesabu 20. Fungua pamoja nami. Tuanze na Hesabu 13.
Hesabu ya wana wa Israeli.
Oh, haleluya.
Waliotoka Misri na matendo yake makuu Mungu aliyoyatenda kati yao.
Wapo waliosahau. Wapo waliosahau wamekaa. Simama tu. Simama tu. Ukiona Eliasaph Mattayo anahubiri, wewe simama mpaka atakapomaliza kusoma neno la Bwana. Haya, nakusubiri wewe uliyekaa. Nakusubiri wewe uliyekaa. Bado watu wamekaa, ndio nao wasubiri. Haleluya. Hao ndio nao wasubiri. Umefika Hesabu 13. Haleluya. Tusome wote nami nitawaongoza. Nitasoma kwanza peke yangu mstari wa 27 hata ule wa 33.
Biblia
Inasema,
wakamwambia
wakasema,
tulifika nchi ile
uliyotutuma, na hakika yake
ni nchi yenye wingi
wa maziwa na asali,
na haya ndiyo
matunda yake. Lakini
watu wanaokaa katika nchi
ile ni hodari
na miji yao nayo
ina maboma, ni makubwa sana,
na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki
huko.
Amaleki anakaa katika nchi
Ya Negebu,
na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima,
na
Mkanaani anakaa karibu na bahari, na kando kando
ya ukingo wa Yordan ndiko anakokaa Mkanaani.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Akasema, Bali waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
wale watu Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Hebu sema nchi, rudia tena, nchi inayokula watu. Sijasikia, sema nchi inayokula watu. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi, kana kwamba ni mapanzi.
Yehova, ninalibariki jina lipitalo majina yote.
jina lako,
Ni wakati mwingine, ni muda wako utamalaki. Tumia kinywa changu unene na mtu mmoja hapa, na sauti yangu ikasikike, masikio yao ya rohoni yapate kusikia, kuzimu ikafunguke, nami ninaifungua. Sauti inapenya sasa kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya makutano. Oh, nami naitangaza hatima yao, maisha yao ya kwamba yamehakikishwa siku hii ya leo. Wako wapi malaika? Ninawaona malaika kwa jina la Yesu, wale wanaowatumikia watakaoirithi Yerusalemu mpya na nchi mpya kwa nguvu na uweza ulio ndani ya damu ya Mwana-Kondoo. Okoa unayokoa, komboa unayokomboa, waachilie waliofungwa kwa jina la Yesu. Walio na hofu wakatiwe nguvu, wakaruke juu kama tai, wakaiendee hatima yao. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko tayari. Sema na kila moja ya kwamba ni siku yake, siku ya wokovu. Sema na kila nafsi ya kwamba ni wewe uliyenena na Yoshua, hapana atakayesimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
Ninatamka imekuwa katika ulimwengu wa roho, ninatamka imedhihirika
katika ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya, amen.
Waweza kuketi.
Nchi inayokula watu. Amenituma Yesu siku ya leo ya kwamba niseme na wewe, hatima yako imehakikishwa, hakuna atakayesimama mbele yako kuizuia. Ninajua ulifikiria ndoa njema, ninafikiria ulifikiria biashara ambayo haiwezi kuanguka, ninajua uliangalia huduma ambayo watu wataishangilia, ninajua ulitegemea kuishi maisha yenye neema. Ndivyo ilivyokuwa kwa Waebrania, yale makabila 12 ya Yakobo, wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Oh, sikia nikwambie, mapito yako yana miti, kile kinachokutisha hakitasimama tena mbele yako. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ile hofu ya kwamba hautapita, hautaingia mahala ambapo Bwana alikutabiria, na Bwana hata leo ananena utaingia. Sema naingia kwa jina la Yesu. Yeye alimwambia Ibrahim, maana kwa neno lake wangekaa miaka 400 katika nchi wasiojua. Biblia inasema Mungu alipeleka Yusufu Misri, akasababisha njaa, dunia yote ikajaa njaa. Ni Misri ilikuwa na chakula peke yake. Ndipo Yakobo akawatuma Rubeni na Simeoni, Yuda na Dani, waende kutafuta chakula. Wana wa Yakobo wakaenda Misri, wakaenda Misri. Hakika Bwana alitaka awafunulie ya kwamba lile neno alilowaambia Yusufu akiona nyota 11, oh, limekwisha timia. Ni yeye anayemiliki, ni yeye anayetawala, aliyemtawala juu ya Misri. Dunia itakwenda kwake, dunia itanunua, itanunua nafaka, itanunua chakula. Ni yeye akiamuru linatendeka. Wana wa Yakobo wakalia mbele ya Yusufu, wakasema tulitaka kukua. Wanasema tulimwambia baba ya kwamba umeliwa na dubu, ya kwamba simba alikumeza. Oh, lile kanzu, lile vazi alilokushonea baba, tukalichovya kwenye damu, tunaomba utusamehe. Oh, ile ndoto imetimia, Bwana amekuinua. Yakobo alipofika Misri akasema nilijua nitaishi, lakini nilisema moyoni mwangu sitaishi kumwona Yusufu, lakini nimemwona yeye aliyeinuliwa. Akamwambia Yusufu, hakika nakwambia Bwana atamtuma malaika wake, atawatoa nchi ya Misri, atawarudisha, atawapa iwe urithi kwenu nchi ambayo alimwapia Ibrahimu siku ile alipokuwa akimuita kutoka Uru wa Wakaldayo, ya kwamba mataifa yatabarikiwa, nchi inayotiririka maziwa, nchi ambayo miti yake inasali, ndiyo mtakayoimiliki. Akapiga hatua akimwambia Joshua, mahala ulipokanyaga mashariki mto Frati, ukizunguka ndiyo miliki yenu. Ndivyo ilivyokuwa. Sikiliza nikwambie, hatima yako imehakikishwa, hatima yako imehakikishwa. Asije mtu akasimama mbele yako akakutoa katika injili, akakutoa katika huduma, akakwambia kazi ya Mungu ni ngumu. Wameshindwa wengi tuliwaona, wameanguka wengi tuliwaona. Wewe ni neno, wewe ni neno, nami ninaweka neno, nami ninaweka neno katika maisha yako ya kwamba ni wewe utakaye ondoa laana katika familia, ni wewe ambaye utakuwa ni njia ya baraka katika ukoo wako, ni wewe. Kwa kinywa chako watu watakiri ya kwamba tumemwona Bwana, ni wewe utakayewarithisha.
Oh, watu wangu,
mahala nilipoandalia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Sema ni mimi. Rudia tena, ni mimi.
Oh, hallelujah.
Aliwahakikishia Ya kwamba atawapa
Kanaani. Yusufu akawaambia, alinileta Bwana, sitalipiza kisasi.
Wakati wa kufa kwake, Biblia inasema katika Mwanzo
Mwanzo wa 50 mstari ule wa 24 25, Yusufu akamwita Rubeni, Yusufu akamwita Simeoni, akamwambia mlitaka kuniua, akamwambia mlitaka kunitupa, lakini mkaniuza. Ishmaeli akaninunua. Oh, Potifa akaniweka katika nyumba yake, na Farao akanitoa gerezani, nami ninamiliki na kutawala,
lakini wakati wangu wa
kufa umefika.
Nami ninasema neno moja, ya kwamba nililetwa ili andiko
na agano la Bwana litimie.
Wana wa Yakobo watakuja Misri. Imefika miaka 400, ninawapisha, maana ninalala katika mwili huu. Mifupa yangu msiache Misri, maana Bwana hakika atawatoa kwa mkono wenye nguvu.
Hamtaishi Misri.
Ipo ahadi aliyoitimiza, naye
anaitimiza katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba mtairithi Kanaani. Ninasema na wewe ambaye umehangaika,
ambaye unakata tamaa, ambaye unaona vizuizi, ambaye unaona kuta. Biblia inasema Musa akachagua wapelelezi,
alichagua wapelelezi 12. Bwana akamwambia Musa, ile Kanaani mkaipeleleze. Akachagua watu wa kwanza, watu wakuu katika kila kabila. Kalebo akatoka kwa kabila la Efraimu, akamchagua Yoshua, yeye alitoka Efraimu. Kalebo akatoka kwa Yuda, akamchagua Nadadi, akamchagua Nadani. 12 wakatimia.
Akawaambia, nendeni mkaiangalie, maana Bwana aliniambia ile nchi na miti, miti na mizinga ya asali, ile nchi na milima na mabonde, maana Bwana aliniambia inatiririsha maziwa. Musa akamwambia Dani, akamwambia Kalebo, akamwambia Yoshua, akamwambia Nabi, nendeni muipeleleze, nijue kama watu wake ni hodari ama la. Mwangalie kama iko milima, mwangalie yako mabonde,
na mletee mazao, mletee matunda ya mti, matunda ya mji ule,
nipate hakika ya kwamba ninawaongoza katika hatima yenu iliyohakikishiwa.
Oh, sikia nikwambie, haikuwa rahisi,
haiko rahisi, haiko rahisi. Unaona wachawi wamesimama katika ndoto, unaota ukikimbizwa
na upanga nyuma yako.
Katika ndoto unaona majeshi yakikushika na kukuburuza. Hautapanda mlima
ulikuwa unapanda, kila ukipanda unaanguka, ukifika katikati unaanguka,
na watu wanakwambia hautafaulu, nyumba hii watu hawajawahi kukaa na wewe hautakaa. Watu wanakwambia mahali hapa hajapata hata mtu mmoja kufanya biashara akafanikiwa, maana kuna chuma ulete, maana kuna chawi, nawe una hofu. Wanakwambia kila anayekalia kiti hiki anakufa.
Nafasi hii sio yako. Oh, hatima yangu
hebu sema imehakikishwa, hakuna atakayezuia.
Biblia inasema
Mungu alimtuma Musa kwa ishara na maajabu, akapigwa Farao na pigo la 10 likaangamiza wazaliwa wa kwanza na watu waliokalia viti vya enzi vya kuzimu, viti vya enzi vya shetani, wakapigwa, wakauawa, vikang'olewa. Na leo ninang'oa yeye aliyekalia kiti cha enzi cha shetani, anayezuia maisha yako, anayezuia huduma yako, anayezuia kile kipawa kising'are, kwa jina la Yesu.
Kwa ishara na miujiza yeye akaigawanya bahari ya Shamu, wakapita kama nchi kavu. Yordani iligawika, Yeriko ilianguka, wakishangilia wanaiona inaanguka.
Ni yeye aliyebadili maji machungu kwa matamu mahali pale
paitwapo Mara. Oh, wale wapelelezi wakaenda, wale wapelelezi wakaenda, wakakaa siku 40, wakipeleleza Kanani, wakipeleleza Kanani, wakarudi 12, wakarudi 12, wakarudi 12, wakarudi 12.
siku 40
Wakamwambia Musa, wakamwambia Musa,
tumetoka Kanani, hakika ile nchi tumeiona milima, tumeona mabonde,
tumeona matunda. Oh, nasi tumekuletea mizabibu, tumekuletea matunda,
matunda ya Kanani. Uhakikisha ya
Kwamba uhakikishe ya kwamba tulifika Kanaani, tumeleta matunda. Oh, lakini wakamwambia, Nadi akasimama akamwambia Musa, Dani akasimama akamwambia Musa, oh, hatuwezi kuirithi Kanaani. Oh, hatuwezi kuimiliki nchi ile. Tulifika nchi ile tukawakuta watu warefu, tukawakuta watu warefu, tukawakuta watu wenye nguvu, tukawakuta watu wanaogofya. Oh, Musa, unawakumbuka Anaki, unawakumbuka Anaki. Musa, umeandika Torati. Musa, unajua Wanefili. Tuliwakuta Wanefili, tuliwakuta Wanefili.
Hatuwezi kuwapiga, hatuwezi kuwapiga, hatuwezi kuirithi Kanaani, hatuwezi kuitamalaki. Mimi Dani nilipomwona Mnefili, mimi Nabii nilipomwona Mnefili, nikajiona kama panzi, nikajiona sio kitu. Ninajua unajiona kama panzi, najua unajiona huna kitu, wewe si chochote, wewe huna elimu, huna fedha mkononi, huna godfather, huna aliye kiongozi, huna mkuu wa wilaya, huna hata mtendaji wa kata, huna waziri, huna rais, una Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye mamlaka na nguvu. Usijione
kama panzi. Wakasema tulijiona kama panzi, na wao walituona vivyo hivyo, walituona si lolote si chochote.
Yeye anayesema wewe si lolote si chochote, mwambie kesho yangu imehakikishwa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Wakamwambia Musa, sikia, sikia, Wahiti, Wagirgashi, Waamori wanakaa kaskazini, wanakaa kwenye milima, wanakaa kwenye mabonde, na tuliwaona. Anayeitwa Mkanaani, jina la Mkanaani, yeye ndiye anayetamalaki maziwa, anayekaa kando kando ya Yordani, yeye ndiye mwenyewe, yeye ndiye mwenyewe.
Tunawezaje kuwaondoa? Tunawezaje kuwaondoa? Nami kwa jina la Yesu nakupa nguvu na mamlaka juu ya nguvu za giza, juu ya watu waliokalia biashara yako, juu ya watu waliokalia huduma yako, juu ya watu waliochukua kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu
mwana wa Mungu aliye hai.
Sema napokea.
Watu 10 kati ya 12, kati ya 12. Naomba watu wanne tu wasimame hapa. Watu wanne, watu watano wasimame hapa haraka. Watu watano wasimame hapa haraka.
Walikuwa wapelelezi
12. Pita mbele, watu watano umetimia. Okay, umesimama 6, sawa, njoni tu. Njoni tu.
Haleluya. Aliwatuma
12, kila mmoja kutoka
kabila la Israeli, kabila la Ruben, la Yuda, la Efraim, la Manase,
la Benjamin.
Makabila 12. Hawa walikuwa ni viongozi wa makabila
12.
Wawili wakatoka kabila la Yuda na kabila la Efraim. Yeye aitwaye Caleb akatoka kabila la Yuda. Biblia inasema,
hebu simama hapa, mzungukeni huyo, mzungukeni huyo, weka duara, mzungukeni huyo.
Biblia inasema kabila la Ruben
wakapiga kelele.
Yeye aliongoza kabila la Naftali, yeye aliongoza
kabila la Benjamin,
yeye aliongoza kabila la Dan, yeye aliongoza kabila la Simeon. Wakamwambia Musa, haiwezekani, hatutafika, hatutafika. Kwa nini ulitutoa Misri? Wanamwambia Musa, kwa nini ulitutoa Misri na hali unajua hatutaweza kuimiliki
Kanaani? Mtu mmoja akaanza kunena, mstari wa 27 wa kitabu cha Hesabu, Hesabu 13 mstari ule wa 20, yeye akaanza kumwambia, Akamwambia Musa,
Akamwambia Musa, akawaambia ndugu zake, akawaambia wapelelezi, hebu waambie wapelelezi, zunguka ukiwaambia, zunguka ukiwaambia, zunguka ukiwaambia. Akawaambia wapelelezi, zunguka ukiwaambia, zunguka, fanya hivi ukiwaambia, fanya hivi ukiwaambia, fanya hivi ukiwaambia, zunguka uwaambie, zunguka ukawaambie, zunguka uwaambie, zunguka uwaambie. Kalebu akawaambia inawezekana, tukawapiga Wayebusi, Wagirgashi wakang'oka, Wakanani wakaondoka, Waamori wakateleza. Waambie inawezekana, waambie inawezekana, waambie inawezekana. Kalebu akasimama akasema, leo Wanefili mliowaona, wanaona mliowaona watakuwa chakula chetu, watakuwa chakula chetu. Oh, haleluya!
Kalebu ameacha.
Kalebu ameacha, Kalebu ameacha. Waendelea, waendelea. Anzeni kumzonga Kalebu, anzeni kumsukasuka. Mmoja amsukume hivi, mwingine amsukume hivi. Wakataka kumuua, wakataka afe, wakataka kumuua, wakataka afe, wakataka kumuua, wakataka afe. Wakaamuru mkutano wa Israeli ya kwamba apigwe, ya kwamba aondolewe, maana anawanenea mauti, maana anawanenea mauti. Oh, haleluya. Amina. Keti katika kiti hiki. Sikiliza nikwambie. Wakamwambia Musa, ile nchi ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Wakasema tukikanyaga Misri tunakufa, biashara zetu zitakufa, huduma yetu itakufa, watoto wetu watakufa, elimu yetu itakufa. Ile ni nchi inayowala watu wanaoikaa, hakuna mgeni atakayemiliki. Ukifika inafungua kinywa, ardhi inafungua kinywa, ardhi ya Kanaani inafungua kinywa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ninajua ardhi imefungua kinywa kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Ninaifunga kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nchi inayokula watu ninaifunga kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Unajua, unaona huyu aliyeketi, unaona huyu aliyeketi amewekwa mahala ambapo ameketi, mahala ambapo iko comfortable. Lakini Maombolezo 3:6 inasemaje? Soma Maombolezo 3:6. Nenda pamoja na mimi. Maombolezo 3:6 inasemaje? Amewekwa mahala, amewekwa mahala
hali akijua Mungu amemhakikishia ya kwamba hapana uganga wala uchawi, hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Mungu amemhakikishia ya kwamba ninaitwa Mungu wa Ibrahimu, nilikuwa mwaminifu kwa Ibrahimu. Oh, umefundishwa uaminifu, ukawe mwaminifu kwa Bwana, naye atakuwa mwaminifu kwako, atakupa mamlaka, atakupa milki aliyowahidia baba zetu. Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
Lakini yupo mtu anayekwambia huwezi. Lakini yupo mtu anayekwambia tumbo lako lililofungwa haliwezi kufunguliwa, huwezi kupata mtoto. Yupo mtu anayekwambia hautaolewa, huwezi kupata mchumba. Yupo mtu anayekwambia
huwezi kumiliki biashara kubwa. Lakini yeye aliyesema mimi ni Mungu ninayewapa watu nguvu za kupata utajiri, ni Mungu wa Israeli,
mwenye enzi wa Yakobo. Maombolezo 3:6.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
amenikalisha penye giza,
amenikarisha, ameniketisha penye giza
kama watu waliokufa zamani.
Kama wafu waliokufa zamani. Tutasonga mbele kidogo pale mstari unaofuata. Sikiliza.
Inawezekana umekalishwa, uko mahala, Biblia inasema, lakini mahali hapo ni penye giza. Unaona hauchoki, unaona uko comfortable, lakini uko katika kiza. Amekupiga upofu Na Biblia inasema
Ibilisi. kama mtu aliyekufa zamani. Sikiliza nikwambie, mtu aliyekufa zamani, mtu aliyekufa zamani.
Utamwambia njoo, itakuwa shida kuisikia sauti. Mtu aliyekufa zamani, mifupa na nyama, nyama haipo tena. Ukifa leo tutaona nyama, tutaona mifupa, pengine hata tutaona damu sehemu fulani za mwili, maana damu bado haijaondoka, maji bado yanatoka kwenye mwili. Kama mtu aliyekufa zamani, ya kwamba inabidi ukusane nyama uziweke kwenye mifupa, ni mifupa mikavu, haitasikia sauti. Ndivyo maisha yako yalivyo. Inawezekana ni maisha ya miaka mingi umekatishwa mahali ulipo, tunapiga kelele, linahubiriwa neno la Bwana, tunakutoa kwenye mashimo, lakini inabidi ukusanywe, mifupa yako ukusanywe ije, ili uweze kuisikia sauti ya Bwana ya kwamba umehakikishiwa Kanani yako, umehakikishiwa hatima yako, umehakikishiwa huduma yako, umehakikishiwa utajiri wako, umehakikishiwa, umehakikishiwa, umehakikishiwa sawa sawa na neno la Bwana alionena wakati ukiwa tumboni mwa mama yako. Wakristo wengi wako kama yeye aliyeketishwa, na hata hapa inawezekana umeketishwa. Shetani anakuweka mahala ambapo utasema haiwezekani, acha niendelee kuketi, ni bora nisife, ni bora nisife. Ndio wana wa Israeli waliposema, wakamwambia Kalebu, wakataka kumuua, wakawa ni vita, wanataka kumuua, maana walitaka waendelee kuishi maisha katika mwili huo, wasifanye vita. Wakamwambia Kalebu, unataka kufa, na wewe uko hivyo, umeketi kwenye kiti, unadhani utakufa. Unawaona Wanefili, unawaona wana wa Anaki, unawaona watu kama vile Goliati, kama vile Goliati.
Sikiliza nikwambie, Daudi alimwambia, umeshika panga, umeshika silaha, unanijia kwa mkuki, unanijia kwa panga, ninasimama, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya.
Mstari unaofuata,
Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
Ameufanya mnyororo wangu mzito.
Ameifanya moyo wangu mzito. Sikia, hawa nitawaombea baadaye. Hawa ndio wanazinga maisha yako, wanazinga maisha yake, wanazinga. Hebu rudia huo mstari, sikiliza, sikiliza Biblia inavyosema.
Biblia inasema amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
Hebu sema wote walionizinga, wote walionizinga, sema anguka, toweka, anguka, toweka.
Wote walionizinga, wote walionizinga, anguka, toweka, anguka, toweka kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu. Inawezekana umezungukwa na mauti, ninaiondoa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana umezungukwa na umaskini, ninakutabiria baraka kwako na kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana umezungukwa na magonjwa, ninakutabiria afya ni leo kwa jina la Yesu.
Inawezekana yeye ni magonjwa. Tukija hapa tunasema fire, magonjwa yanaondoka, rudi kaka. Fire, magonjwa yanaondoka. Yeye aliyeketi katika kiti anaona, oh, nimepona, nimepona.
Lakini
Amepigwa upofu. Neno la Mungu linasema ameketishwa mahala penye giza, hajui ya kwamba iko roho ya chuma ulete imemzinga. Ameketi, anajiona ana afya, anajiona ana afya. Hebu panda juu, kila naye njoo, njoo, mbona, panda juu pale kwenye madhabahu.
Oh, haleluya.
Roho ya chuma ulete. Unafanya biashara, ukipata faida, ukiweka kwenye kibubu, asubuhi unakuta mchanga. Ukiweka kwenye hazina, ukifungua hivi kesho yake unakuta unga wa ngano. Hela zimeenda wapi?
Amenizinga kila pande. Inawezekana magonjwa yameondoka, lakini bado kipo kinachokuzinga. Inawezekana roho ya chuma ulete imeachiliwa, lakini bado ipo
roho nyingine. Amezingwa na roho ya kukataliwa.
Ukienda kuomba kazi,
unaambiwa wewe haustahili.
Ukienda kuomba kazi,
unaambiwa tunataka wa kabila letu.
Ukienda
kwa mtaji, naambiwa kwanza jana niliibiwa fedha.
Roho ya kukataliwa toweka kwa jina la Yesu. Amenizinga pande zote, ninamwamuru shetani, yeye aliyekuzinga kwa damu ya mwana-kondoo, achie
kila hali katika maisha yako. Sasa anaona akiomba kazi anapewa, maana roho ya kukataliwa haipo.
Magonjwa. Alikuwa kila mwezi anaugua wiki nzima, wiki tatu kitandani, anaona anadundika tu.
Boko anatembea kule kama chumo Bukoba anatembea kule Mwanjelwa, anaringa mitaa ya Mwanjelwa pale chuo cha uhasibu, kule Arusha Kibororoni anatembea tu.
Kama twiga mtanijua ndiye mimi.
Lakini bado amekuzinga pande zote. Roho ya mafarakano katika familia.
Umeajiriwa, una afya, hujakataliwa, ukija nyumbani makofi, toka, hustahili. Unakuja mchungaji, mimi sijui ni nini, natoa zaka.
Ewe roho uliyemzinga mtu mmoja mahali hapa, toweka kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Sikiliza nikwambie, inawezekana umeokoka, inawezekana umekombolewa, lakini unatembea chini ya mamlaka ya nguvu za giza. Bwana alimpa mamlaka Musa,
akampa mamlaka Yoshua,
alijithibitisha kwao
kwa nguvu na ishara. Hawakumwamini, wakamwangalia Anake, wakamwangalia Mnefili, wakasema mimi ni kama panzi.
Oh, Bwana anapokuokoa shetani atakufuata. Sema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu. Hebu mtu mmoja amke aseme napiga, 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 anguka, anguka kwa jina la Yesu. Wote walionizunguka watamu ya kondoo, punch.
Oh, hallelujah. Bado naendelea. Bado naendelea. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wanajua ya kwamba Kanani imehakikishwa kwa ajili yako.
Kuna maziwa, kuna asali. Umepewa milki, umepewa ardhi, mabonde na milima, mabonde na milima, ukaimiliki, ukaimiliki. Sasa anaona akirudi nyumbani, sweetie, pole na kazi. Afya anayo, kazi anayo. Nyumbani hakuna nini? Hakuna mafarakano.
Inaibuka sasa.
Shetani anamwambia, yani mmebaki wawili, mmebaki wawili, mmebaki wawili. Yani nyie wawili msiniangushe, msiniangushe. Yani mkishindwa nyie, huyu jamaa anachoropoka, huyu jamaa anakombolewa, huyu jamaa anakombolewa. Mimi nafanya kazi gani? Sasa wewe utakuwa unamnenea uongo kila baya linalotokea, unasimama unasema ulimuona.
Ay. Wapigwe!
Pigwe!
Wapigwe! Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kazini. Yaani wewe hata sio keshia.
Kwenye biashara unayofanya umewekwa uze,
wala hutunzi fedha, zinapotea fedha. Wanasema ni ana, ni ana. Kajamaa kanainuka,
nilimuona, nilikuwepo. Alichukua funguo pale
akafungua. Asubuhi saa 1:30 kabla hujafika alifungua akafunga. Hey. Nenda, nenda, nenda. Unaitwa imani ama amani? Amani.
Oh, haleluya.
Amen.
Yani shetani ameshapigwa.
Shetani analia, sema analia. Sema anaomboleza. Sema anatetemeka.
Oh, haleluya.
Amen.
Sasa kajamaa hapa. Hapo giza lile kameketishwa giza sasa hamna. Giza ha? Saizi hajaketi. Saizi ana simama, simama. Tembea tembea tu hivi. Kidogo kidogo. Bado kuna mmoja anakushikilia. Naona. Naona.
Yeye aliyemnenea mabaya naye ameng'olewa.
Anarudishwa, anasema unisamee. Ah, unaketi tena. Oho.
Ukiketi wanarudi, ukiketi wanarudi. Usimpe shetani nafasi, usimpe shetani mlango ili akuvute, Rudisha Misri. Sema Misri sirudi. Rudia tena, Misri sirudi. Kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli walitamani kurudi, wakamwambia Musa, kwani hakukuona makaburi? Unataka watuue, unataka tufe, unataka tuzikwe, tunarudi. Wakachagua na akida, wakasema tunamchagua na yeye atakayetuongoza Misri, tunamchagua, tunarudi. Oh, hatuwezi kupigana na Anaki na Wanefili, majitu makubwa. Leo tunapigana nao kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Oh, haleluya.
Amina.
Shetani anakuja, anasema sasa, yani hapa wewe ndio umesalia, wewe ndio wa mwisho, na ikiwa utafanikiwa nitakuongeza cheo. Cheo. Naona watumishi wangu wote watakuwa wanaripoti kwako, na watakuwa wanakuja wanapiga magoti. Ukimpata yule akarudi akatutumikia.
Unajua ni roho gani?
Mtu mmoja atamke, mtu mmoja atamke, mtu mmoja atamke, mtu mmoja atamke, mtu mmoja atamke.
Oh, haleluya.
Anasema sasa wewe, walioshindwa ni kwa sababu walikuwa nje yake. Wewe inabidi uingie mzima mzima, uingie ndani yake. Uingie ndani. Nitaingiaje? Nitaingiaje? Fedha. Nini? Fedha. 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 Yaani yeye kila anachokifanya aone kinafanikiwa, lakini ni wewe utakayekuwa unatenda, ni wewe utakayekuwa unamwezesha. Na siku moja utamtokea katika ndoto, ajue ya kwamba ni wewe, na atakupa nafasi.
Ndivyo wanavyotekwa hata watumishi wa Mungu waliomtumikia Mungu miaka 5, miaka 10, miaka 20, wakavutwa na kuzimu na wamepotea. Lijue sana neno la Mungu, lishike sana neno la Mungu, ili shetani asipate nafasi.
Roho hii ni roho ambayo inatoka kwa shetani, lakini ikimfundisha kutenda mabaya, ikimfundisha kunena uongo, na mabaya anayotenda na uongo anaousema unamletea mafanikio. Roho ya nabii wa uongo
Apigwe,
Apigwe, angushwe,
angushwe, angushwe kwa jina ya
Oh, haleluya.
Amen.
Wakati nahubiri nyie mwe naendelea kumaliza. Nyie ndio mnatakaswa hivyo. Ndio mnatakaswa hivyo. Hii ni injili mpya.
Sema injili mpya.
Injili mpya hii.
Sema injili mpya.
Injili mpya.
Sio mpya, mpya.
Mpya.
Nyie tembeni juu ya madhabahu. Yehova anawatakasa, Yehova anawasafisha kwa damu ya mwana kondoo, anawasafisha. Kila neno lililotamkwa katika madhabahu hii inasafishwa juu yenu kwa damu ya mwana kondoo. Ukawe mbarikiwa, umeachiliwa, wameondolewa, wameondolewa waliokuzuia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amina.
Amen.
Wakati naenda kumaliza haya, mmekwisha takaswa. Shika mkono. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai. Na roho ya Kristo, roho ya Bwana iko juu yako,
wala shetani hana mamlaka juu yako. Oh, haleluya.
Amen.
Wakasema
hatutakwenda. Sikiliza nikwambie, Mungu anakuangalia maisha yako, amekutamkia mambo mengi, lakini bado zipo roho zinakufuatilia. Kuna mema machache unayaona, lakini shetani bado amekufunga. Hautamwona Mungu. Mungu hafurahi ya kwamba utakwenda mbinguni ukiwa maskini. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie,
yeye hakutaka Ibrahimu awe maskini, alikuwa ni tajiri. Sulemani alikuwa ni tajiri, na Biblia inasema wala hapata kuwa na tajiri kama Yeye aliyeitwa Sulemani. Neno la Bwana linasema katika Torati 8:18, ni mimi Bwana nikupaye nguvu kupata utajiri. Tena Injili inasema yeye alifanyika maskini, alidharauliwa ili uwe tajiri, ili uwe miliki, ili umiliki, ili utawale. Kwa jina la Yesu, imiliki hatima yako, imiliki Kanani yako. Haleluya.
Nchi inayokula watu inawezekana, maana nchi ni ardhi yenye mipaka. Nchi ina watu, nchi ina milima, nchi ina ardhi. Ipo ardhi ulioketi ambayo ndio chanzo cha matatizo katika maisha yako. Mahala unapofanya biashara, mahala ulipojenga nyumba yako, nchi inayokula watu walioikalia. Yupo mtu, maana nchi unaposema Tanzania ni wa Tanzania. Hakuna Tanzania bila Wagogo, bila Wachaga,
bila Wazaramo, bila Wahaya.
Yuko mtu ambaye anakula maisha yako, amekula ufahamu wako, amekula ndoa yako, amekula biashara yako, amekula kipawa chako.
Leo anapigwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Nchi ni bahari. Inawezekana umefungwa, tunaona mwili tu, hapo ulipoketi ni mwili, lakini roho yako iko chini ya bahari, bahari ya Hindi, iko ziwa Tanganyika, iko ziwa Nyasa, iko ziwa Victoria. Pengine tunakuona katika mwili, lakini umekwisha liwa. Nchi nayo kula watu, nchi nayo kula watu. Inawezekana roho yako inaishi mto Malagarasi, inaishi mto Ruvu, inaishi mto Rufiji. Uko mahali hapa umeketishwa katika chumba chenye giza, chenye giza chini na ndani ya mlima Kilimanjaro, chumba chenye giza chini ya bahari ya Hindi, chumba chenye giza kwenye mapango ya leo natoka kwa jina la Yesu Kristo. Nisikutishe giza, asikutishe mchawi wala wakuu wa dunia wala yeyote aliyekwambia mara hapa utasimama, mara hapa utakwenda. Kwa jina la Yesu sema napiga
Wote ambao waliwaogopa Wanefili, waliogopa wana wa Anaki, Biblia inasema Mungu aliwafutilia mbali. Amenena juu yako,
anahitaji kuona huduma yako ikishamiri. Usimwogope mtu yeyote, uimbaji wako, injili yako.
Amesimama umiliki kama mfanyabiashara, anahitaji kuona fedha zako zinajenga makanisa, zinajenga nyumba za ibada, zinafadhili mikutano ya injili. Hatavumilia hazina aliyoweka ndani yako ufe kabla ya wakati, maana wapo watu wanaokufa wamesheheni baraka.
Akamwambia Musa,
wote ambao wana umri zaidi ya miaka 20 na waua. Wote waliotoka Misri wamemwogopa
Mkanaani,
hawakuona maiti bahari ya Shamu. Je, waulize, hawakuona mizoga ya majeshi ya Farao, hawakuona zile silaha zikiteketea.
Wote na wateketeza wote waliotoka Misri.
Kalebu na Joshua.
Kalebu alimwambia Joshua, Joshua mwana wa Nuni, ya kwamba na wewe unaungana na hawa kumi, unaungana na hawa kumi.
Oh, Joshua akamwambia, aishivyo Bwana, hawa watu leo wanakuwa mapanzi, watu wawili kati ya watu milioni 3
waliotoka Misri. Kwa hivyo sishangai unababaika na dunia, unababaika na wachawi, wanakutisha watu.
Kesho yako imehakikishwa. Hebu simama, sema ninakwenda, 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 ninakwenda kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Waweza kuketi. Sasa mbona sisikii kumaliza? Sema
Haleluya. Sikiliza nikwambie, alikuwepo mtu mmoja jina lake Goliathi. Akawatukana watu wa Mungu, akawanena maneno mabaya.
Oh, mtu mmoja yeye aliyekuwa anachunga kondoo,
yeye ambaye hata Samueli ya kwamba ndiye ambaye Atamiliki na kiti chake cha enzi kitadumu milele,
hakudhania na Yesu ataitwa mwana wa Daudi. Hakujulikana, alikuwa machungoni, akachunga kondoo, akichunga mbuzi, akichunga ng'ombe.
Ndiye Bwana aliyempaka mafuta. Pokea mafuta ya huduma yako, ya karama yako, pokea nguvu kwa jina la Yesu
Kristo. Kakaenda kwa Sauli, kakamwambia, Sauli, vipi? Nasikia sauti huko tunatukanwa Waebrania. Mfalme akamwambia,
we mtoto, kaa hapo.
Mimi nasikia sauti,
taifa takatifu linatukanwa.
Walikuwepo wadogo wake watatu wakubwa, kina Gadi, kina Shama. Akamwambia, yani umeacha mbuzi umekuja huku. Wao wako kwenye jeshi la Misri. Sema we, nani amekuleta huku?
Siongei na nyie, ninaongea na mfalme. Niambie, niambie, akipigwa kichwa, akiliwa kichwa, niambie, niambie, nikikata kichwa chake
nitapata nini?
Sauli akamwambia, mali, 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 na huyu kigori, na huyu kigori ni wako, na huyu kigori ni wako, na huyu kigori ni wako, na huyu binti ni wako.
Akasema, unasemaje? Hebu mlete. Daudi akaanza kumwangalia. Umesemaje Sauli? Fedha. Nini fedha? Nitamiliki nini? Fedha. Shekeli. Alafu jingine la pili sikulisikia vizuri. Unamwona huyu binti yangu awe mke wako.
Yeah. Akaanza kusema ameumia, ameumia, ameumia. Oh, haleluya. Bwana akupe mume mswiti. Maana imeandikwa, maana imeandikwa. Goliathi akamwambia Daudi,
hey, wananiletea kaka kijana kazuri, kekundu, kekundu.
Akupe kijana mwekundu, kijana mzuri kwa ajili ya maisha yako. Oh, haleluya.
Sauli akaona, Daudi amedhamiria, Daudi amedhamiria. Akamletea mabuti, akamletea mabuti, kajamaa kakavaa, kakavaa hata mabuti, kakavaa, kakavaa. Akamletea na magwanda. Kakatoka, kakaenda mbele za madhabahu ya Bwana, kakaangalia kwenye kioo, kakaangalia kwenye kioo, kakasema hapana, hapana, mimi sio yule, mimi sio yule, mimi sio yule, mimi sio yule.
Sauli, chukua mabuti yako, chukua mabuti yako. Kakaangalia kwenye kioo, kakasema chukua, chukua mavazi, chukua mavazi yako, chukua mavazi yako. Kakashuka, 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 kakashuka.
Goliati vipi Goliati? Haya, ngoja tu.
Haleluya.
Goliati, panga liko wapi Goliati? Panga, panga liko wapi? Mikuki iko wapi?
Tafuta panga, tafuta mikuki, tafuta silaha. Oh, haleluya.
Amina, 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 amina.
Goliati akamwambia
Daudi, yani wewe mwekundu ulivyo hivyo switi, leo hiyo nyama ninaikula. Maana kajamaa kweli kalikuwa kazuri, ka handsome, kekundu. Bwana anachagua wekundu.
Uwe handsome katika moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana avutiwe nawe, Bwana apendezwe nawe katika maisha yako. Oh, haleluya.
Amen.
Sasa wanaangaliana. Niangalie basi. Mbona unaanza kunagopa mapema?
Ay. Basi Goliati akaanza
kutukana. Sema tukana. Maliza matusi yote. Maliza matusi yote. Goliati anasema leo naona wale ndege wale. Wale ndege wale leo wanakula kichwa chako.
Oh, Bwana akaleta picha. Akaleta picha ya kijito kinachotiririka. Akamwonyesha mawe. Ndani ya mto huwa kuna mawe mengi. Katika picha ya kijito kile
akamwambia Bwana, unaona, unaona Daudi, jiwe lile, jiwe lile, jiwe lile, matano laini chukua, matano laini chukua.
Akaenda kwenye kijito kinachotiririka. Roho Mtakatifu ni maji yatiririke katika maisha yako sasa, katika maisha yako sasa. Oh, haleluya, oh, haleluya. Akachagua yaliyo laini,
yani anayoweza kuteleza moja kwenye kombeo.
Halafu likimgusa tu Goliati linaingia taratibu, linapenya.
Kwa nini alikuwa matano? Alikuwa amezingirwa na ndugu zake na majeshi, mmoja kushoto, mwingine kulia.
Goliati, tazama hivi Goliati. Yaani anavyotetemeka mbele ya Daudi, ameshaanza kusahau kwamba yeye ni Goliati.
Amekwishaanza kusahau yeye ni Goliati. Kulia kuna askari, kushoto kuna askari, nyuma kuna mlinzi, mbele kuna mlinzi, na yeye watano. Bwana akamwambia
Matano, lakini utarusha moja tu, utarusha moja tu, utarusha moja tu.
Kajamaa kakamwambia, wewe ni nani? Futi 6 miraba 4. Sikiliza nikwambie, kawaulize dubu waliouawa wako shimoni, kawaulize simba waliouawa wako shimoni. Niliua dubu, niliua simba, na leo wanauawa walio dubu, walio simba wanapigwa. Akamwambia Goliati, na leo kichwa chako
tutaona, ndege wa angani watakula. Kajamaa kakazunguka. Roho Mtakatifu akasema, unazungusha mara tatu, unasema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana
na la Roho Mtakatifu. Unge anguka Goliati, anguka, leta kisu, leta kisu, leta kisu. Biblia inasema Daudi hakuwa na upanga, hakuwa na jembe, akachukua ala kwenye mfuko
wa Goliati
akakata. Silaha wanazopiga zitawapiga wenyewe, uchawi wanaotumia unawarudia wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Goliati umeshasimama. Haleluya.
Hebu sema, ninaona kichwa cha Goliati kinaliwa na ndege, kichwa cha Wenefili kinaliwa na ndege, kichwa cha wanawanake kinaliwa na ndege, kwa jina la Yesu.
Simama juu. Huyu Goliati kaunganisha kichwa sasa hivi. Bwana akubariki, ukamtumikie Bwana wakati wako wote.
Oh, haleluya, haleluya. Nami natamka yaliyo mapito yako ninayavua, kama nilivyovua kote ninavua. Sema navua, sema navua, navua magonjwa, navua maskini, navua, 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 navua mateso, navua shida, navua maskini, navua kesi, navua vita, navua kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Hakuna wa kufanana na Yesu,